Je, Somaliland inanufaika vipi kwa kutambuliwa na Israel? Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu aliposaini hati ya utambulizi wa Somaliland, alimwambia rais wa jimbo hilo linalojitawala la Somaliland, Abdirahman Mohamed Abdullahi Irro, kwa simu kwamba atamjulisha Rais Donald Trump wa Marekani kuhusu hamu ya Somaliland ya kujiunga na makubaliano ya Abraham watakapokutana. Makubaliano ya Abraham, ambayo kwa Kiingereza yanafahamika kama Abrahamic Accord, ni makubaliano yanayosimamiwa na Marekani kuanzia mwaka wa 2020 ya kuanzisha uhusiano kamili wa kidiplomasia kati ya Israel na mataifa ya Kiarabu. Nchi ambazo tayari ziko katika makubaliano hayo ni pamoja na UAE, Bahrain, Morocco na Sudan. Israel na Somaliland zinafaidika na nini? Bado haijulikani. Somaliland, ambayo mji wake mkuu ni Hargeisa, imetoa nini ili kutambuliwa na Tel Aviv na kuifanya Israel kuwa nchi ya kwanza duniani kuitambua? Wachambuzi wanaamini moja ya sababu ya Israel kutambua Somaliland ni uwepo wa nchi hiyo katika eneo hilo, hasa katika bahari ya Shamu ambapo meli zake za kibiashara zimeshambuliwa mara kadhaa. Ingawa haijatangazwa rasmi, serikali ya Somalia imesema haitakubali kamwe Israel kuanzisha kambi ya kijeshi ndani ya himaya ya Somalia. Usalama, ambao ndio wasiwasi mkubwa wa Israel, ndilo jambo ambalo wachambuzi wa kikanda wanaamini Somaliland inaweza kushirikiana na nchi hiyo ya Israel. Bado kuna nchi nyingi duniani ambazo zimetambuliwa na nchi zingine ikiwa ni pamoja na Kosovo, lakini bado hazijawa wanachama wa Umoja wa Mataifa kama ilivyo kwa Somaliland. Na je, Umoja wa Mataifa unasema nini kuhusu utambulizi wa taifa huru? Kulingana na kifungu cha 4 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa, nchi inayotafuta wanachama katika Umoja wa Mataifa lazima ipate kura 9 kutoka wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na haipaswi kupingwa na nchi 5 zenye kura ya turufu. Serikali ya Somalia imechukua hatua kadhaa kutafuta usaidizi wa kimataifa tangu uamuzi wa Israel utangazwe. Umoja wa Afrika, IGAD, Umoja wa Nchi za Kiarabu, Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, Shirika la Ushirikiano wa Kiislamu na serikali kadhaa ikiwa ni pamoja na Misri, Uturuki, Saudi Arabia, Jordan, Qatar, Kuwait na nchi zingine zimetoa taarifa zinazounga mkono uhuru wa Somalia. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kufanya mkutano wa dharura kuhusu Israel kuitambua Somaliland.